Mradi huu ni ujenzi wa jengo la Zonal Office ya TMDA, manake ya kanda ya kati. Jengo hili lina ghorofa mbili, lakini kuna basement na kuna ground floor. Kwa hiyo kuna ground floor, basement, alafu na ghorofa ya kwanza na ghorofa ya pili. Huu mradi tumeanza tarehe 6 mwezi wa 5, ni takribani miezi 6 sasa hivi tunakaribia miezi 6. Lakini kama unavyouona tunaelekea tumeshaanza hatua za kumaliza mradi, manake finishing. Sasa hivi kazi zinazoendelea katika mradi huu ni kazi za tunaandaa ring beam kwa ajili ya kupokea paa, manake tunafanya maandalizi kwa ajili ya paa, alafu na kuna kazi zinazoendelea upande wa basement, kazi ya plaster manake kwa maana ya finishing, na pia kuna ground floor, pia kuna kazi za plaster tunazoendelea na kumalizia kazi ya matofali baadhi ya sehemu. Pia ukiangalia ghorofa ya kwanza pia tumeshaanza kazi ya tofali. Kwa maana hiyo ukiangalia program yetu na kitu kinachofanyika hapa utaona tuko mbele kwa takribani wiki 3. Na hii tumeachieve kwa maana kwamba tunafanya kazi usiku na mchana.
Kwa jinsi unavyoona huu mradi kwa sasa hivi, kwa kweli nitoe shukrani kwa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Wamejitahidi na mradi huu wameufanya kama ni mradi wa kwao. Wako hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha kwa muda. Na kwa spidi tunayoenda hapa, mimi kama mwakilishi wa client hapa site, mradi utakamilika kabla ya muda. Kwa hiyo ni kwamba nishukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa juhudi hizi walizoweka hapa na nguvu zao, umejitoa kikamilifu, na huu mradi na uhakika kwamba utakamilika kwa muda na kwa kiwango, lakini pia value of money imezingatiwa katika huu mradi.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa National Housing kuweza kutuletea mradi katika mtaa wetu. Mimi kama mama nimeweza kufaidika na mradi huu, nimeweza kupata jiko hapa, nimeweza kupata maendeleo makubwa hapa nilipo. Ninao wasaidizi watano, kwa maana hata mimi pia nisaidia serikali katika ajira. Ninao wasaidizi watano, tunalipana tu vizuri, tuko vizuri, tunashirikiana vizuri. Niwaombe pia hata wenzangu katika jiji la Dodoma tujitokeze kufanya biashara kama hizi.